Tusome katika kitabu cha Yohana 1:12-13. Yohana 1:12-13. Biblia inasema katika ile 12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio wale waliaminilo jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Kichwa changu cha ujumbe ni uwezo. Amen. Uwezo. Amen. Ni kitu ambacho Roho Mtakatifu amenisisitiza sana. Amesema nenda ukaongee na hawa viongozi. Amen. Juu ya kitu kinachoitwa uwezo. Amen. Huu ni nini? Ni uwezo. Sasa Biblia inasema bali wote waliompokea aliwapa, amen, uwezo. Ina maana kila aliyempokea anao uwezo. Amen. Anao nini? Uwezo. Alafu anaendelea anasema ndio hao waliaminilo jina lake. Maanake waliompokea ndio hao wenye kuamini jina lake. Kwa mwenye kuamini jina lake na aliyempokea amekuwa connected kwenye kitu kinachoitwa uwezo. Yaani kinachomuunganisha Mungu na mtu aliyempokea ni uwezo. Amen. Ni nini? Ni uwezo. Hem, sema uwezo.
Uwezo.
Sema uwezo.
Uwezo.
Sasa nasema waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Yaani hawa waliompokea, yaani hawa walioamini jina lake, hawakuzaliwa katika damu, walizaliwa katika Mungu. Amen. Walizaliwa katika nini? Katika Mungu. Na Mungu ili kuwa connect na ule uungu akawapa kitu kinachoitwa uwezo. So kila mtu anao uwezo. Jambo la kwanza, kila unayemuona maana yake amefungamanishwa na kitu kinachoitwa uwezo. Tukiuchomoa uwezo katika mtu, maana yake tumemchomoa mtu katika Mungu. Ili tuseme bado upo connected na Mungu, kinachokuconnect wewe ni ule uwezo ambao Mungu kauachilia juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna uwezo, yuko kwenye uwezo. Kikubwa tu ameamini jina lake na amempokea. Kwa kila aliyempokea na kila aliamini jina lake, maana yake yupo katika uwezo. Uwezo ndio unamconnect mtu na Mungu. Amen. Ni mfano wa kusema tutajuaje ya kwamba huyu ni mtoto wako? DNA. Si ndio? Ndio nasema hii hapa. So DNA yetu ni uwezo. Sio tunaelewana vizuri? Ule uwezo ndio unatupa kuact kama vile Mungu alivyo. Kwenye uwezo ndo kuna sura na mfanano wa Mungu. Ile tumfanye mtu kwa sura yetu imehifadhiwa wapi? Kwenye uwezo. Kwenye uwezo ndo tunajua huyu mtu yukoje, ni wa Mungu sio wa Mungu. Amen. Kuna mambo ambayo wengine watashindwa kufanya, wewe utaweza kufanya. Kwa nini? Ni kwa sababu ya uwezo. So uwezo ndio kibeba kila kitu. Amen. Kati ya mtu na Mungu wake. Kwa hiyo ukinyang'anywa uwezo, maana yake umenyang'anywa Mungu. Wapo watu walionyang'anywa Mungu. Amen. Kwa hiyo mtu anakunyang'anya Mungu kwa kunamna kunyang'anya uwezo wako. Amen. Kwa hiyo yoyote aliaminilo jina lake na yoyote aliyempokea, maana yake huyu mtu yupo kwenye uwezo, amepewa uwezo. Maana uwezo ndio unaomconnect Mungu na mtu. Maana yake huyu mtu kapewa kitu cha kimungu, ndio uwezo. Amen. Kuna vile vingine ambavyo vimekaa kule mbinguni, viko kwako, vinakuconnect. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwezo. Lakini hawa waliompokea, amen, hawakuzaliwa kwa mtu. Amen. Kwa sababu gani? Mungu azungumzii kuhusu mwili, anazungumzia kuhusu roho. Amen. Roho haikuzaliwa kwa mtu, Roho haikuzaliwa kwa damu, roho ilizaliwa kwa Mungu. Ndio mapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Ehe, hii idea ya roho ilitokea wapi? Idea ya roho ilitokea katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sehemu nyingine Mungu anasema tumfanyie mtu kwa sura mfano wetu. Nafsi umeanzia wapi? Achana ile si tumeongozwa, si kuomba, si kutujulia. Hebu achana na hivyo. Ule uhusiano kabisa uko wapi? Uhusiano upo katika roho, sisi ni kopi. Amen. Ni roho. Na ndio maana kabla hujamfuata mtu, kabla ya kutoka, hebu anza kuzikamata roho. Amen. Unakamata roho, unazitiisha chini yako. Roho zote nitakazozitamka nazitiisha chini yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. So uwezo ndo unamlinki mtu na Mungu direct. Si roho tu, lakini kwenye roho kuna uwezo mtu anao. So nitangulia kusema kuna uwezo aina mbili. Kuna ule uwezo wa kila mtu, lakini kuna ule uwezo wa kupakwa mafuta. Kuna aina ngapi za mafuta? Bwana Yesu asifiwe. Aina ya kwanza mafuta. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yanaitwa mafuta ya kikuhani. Amen. Mafuta ya kikuhani. Aina ya pili ya mafuta yanaitwa mafuta ya kinabii. Aina ya tatu ya mafuta yanaitwa mafuta ya kifalme. Amen.
Amen.
Kwa hiyo kuna aina hizo ngapi? Tatu. Kuna mafuta ya kikuhani, mafuta ya kinabii, mafuta ya kifalme. Na mamlaka kubwa katika zote ni mafuta ya kifalme. Biblia inasema Elia akamkimbia Ahabu. Zungumza. Amen. Mungu alishika kinywa chake. Kuna wakati alikuwa anaimba, lakini baada ya kuimba, amen, kuna sehemu sasa mambo ya Daudi yalikata, yakaja mambo ya Mungu. Sasa Bwana ndio mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ni neno la Daudi anaimba, lakini kuna eneo unaona anaenda anakata, alafu zinaanza prophecy. Mambo ya mwili. Amen. Uwezo upo, tusiapply tu uwezo kwenye mambo ya rohoni, uwezo pia kwenye mambo ya mwilini. Kama ninao uwezo wa kukemea na pepo likalipita, amen, ndoto zinatokea, mambo makubwa Mungu anakusemesha. Eti na unakaa roho anakusemesha, amen. Uwezo huu unaweza pia ukaapply kwenye maisha ya kawaida, juu ya pesa, juu ya afya, juu ya amani, juu ya kila kitu. Lakini mara nyingi uwezo tunatumia kwenye masuala ya rohoni. Amen. Tunatumia kwenye masuala ya Mungu. Hatujawahi kuapply huko, lakini siku tukiamua kuapply, nasema tutamuona Mungu. Kuna siku nilikuwa nimekaa nyumbani, ilikuwa ni Morogoro kabla ya kuja. Amen. Nikamsikia Bwana akaniambia, ninahitaji nikupatie vitu, lakini unashindwa kuhamisha uwezo ulionao katika kukuletea vitu. Nikasema, oh, kumbe upo uwezekano wa kuhamisha uwezo nilionao katika mambo ya Mungu, katika mambo ya mwilini nifaidike. Nikasema okay. Bwana akaniambia ingia kwenye system fulani, nikawa nataka pesa, sema pesa. Ingia kwenye system fulani, nikaingia kwenye system ya rohoni. Mungu akanipa mfumo mzuri kabisa. Nadhani nikaa kwenye masaa kama 9. Amen. Kama sio 9 basi 12. Basi nikopo tu naomba katika swala la roho naingia kimwili. Amen, katika ile system ambayo Bwana alinipatia, na tutapeana hiyo system. Bwana Yesu asifiwe. Uweze amen. Nilipomaliza tu kusema tu amen, nafungua simu 100,000. Ilikuwa saa 12, nimekaa saa 3 usiku 50,000. Amen. Nimekaa saa ngapi? 30,000. Mwingine tu alipiga simu, ni baba. Hebu tazama simu, kuangalia 60,000. Hii, yani nilijikuta nimekamata kama siku 250,000 sijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Pade. Hey. Bwana, ilienda, haikukata. Yani yale mafuta ya masaa 12, amen, hayakukata ile siku. Yalitembea kwa muda wa siku 7. Amen. Hii nikachukua moja kwa moja, kosi ni shilingi ngapi ile? Nikachukua nikampa, nikamfuata mama, nikamwambia najiunganisha na neema yako, mama yangu mzazi. Amen. Nikakaa tena wiki tena nikapata, nikamfuata baba yangu, nikamwambia pia najiunganisha na neema yako. Amen. Yeah, ipo pesa. Amen. Hawezi amen. Siku ya pili pia asubuhi saa 12 nikapokea iko.
Iko sijui ni 30, nikasema Mungu wangu, nimekaa tena 40, 70 tena. Nimekaa tu si ngapi? Yaani hey, nikasema okay, sasa kilichopo ni nini? Amen. Kilichoko ni nini? Kwa nikajikuta kwa wiki moja nikajikuta nina kama nachezea kwenye 500,000, 600,000, 700,000 kwa wiki moja, mpaka nikashangaa. Nikasema hey, ndipo Mungu akaniambia ni kile kitu ulichokiomba. Sasa wiki ilipoisha nikajua ile neema pia ipo. Nikashangaa sasa, hamna kitu. Jumatatu, Jumanne, hamna kitu. Amen. Bwana akaniambia neema imekata, ingia tena. Nikamwambia hapana, sasa nataka niingie kwa mwezi, niwe nakusanya kwa mwezi, nataka nitoke kwenye upeo wa wiki niingie kwenye mwezi. Kwa hiyo nitakuwa nikihesabu wiki langu la kwanza, wiki langu la pili, la tatu mpaka la nne, mwezi, nione inakuwaje. Sema uwezo. Yes. Kwa mara nyingi tunatumia uwezo katika mambo ya roho. Kwa jina la Yesu tunavunja. Ukiangalia una deni. Kwa jina la Yesu tunavunja. Ukiangalia unasema nitakula nini leo? Kwa jina la Yesu tunavunja. Mambo kabisa yapangike. Hapana, tunauhamisha uwezo, tunaupeleka kwenye masuala ya mwili, na mambo yako yanakuwa reshaped. Amen. Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unakuta watoto wa Mungu wengi rohoni wako vizuri, mwilini wamepigwa. Kwa nini? Uwezo wao wanashindwa kuapply hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ni mfano tu wa mtoto ambaye katoka chuo tu hapo, umlete tu mtaani, kwake shida, kashazoea bumu, kashazoea nini. Kwake ni nini? Ni shida. Amen. Lakini mwingine unakuta hajaenda kabisa, au kama kaenda, amen, ukimpambanisha maisha yake pia ananyoka huko huko. Amen. Ana uwezo tofauti na huyo huko. Amen. Ndivyo ilivyo kwenye masuala ya kimungu pia kuna uwezo wa rohoni. Amen. Uwezo wako wa rohoni una uwezo vipi kuproduce era, kuproduce 500,000, 600,000, milioni? Uwezo wako wa rohoni. Uwezo wako wa rohoni una uwezo vipi wa kuproduce miradi mikubwa? Amen. Uwezo wako wa rohoni una uwezo vipi? Yaani ule uwezo ule ndio unaosababisha kuzalisha. Kwa chochote unachokipata ni kwa ajili ya ile namna ambayo umeruhusu uwezo wako kuwa kujizalisha. Kwa kile unachokipata ni namna ambayo uwezo wako umejizalisha. Amen. Just imagine. Sasa unaweza ukaangalia uwezo wako unaweza vipi kujizalisha. Amen. Ndipo mimi nikasema hapana. Nikataka kwa kila wiki. Amen. Nikataka kwa kila wiki. Kwa kila wiki nisipungukiwe na kiwango fulani cha fedha. Nikamwambia Mungu sitaki kwa kila wiki nisipungukiwe kwa 100,000. Yaani kila wiki ikifika niwe na 100,000. Sema uwezo. Kila mtu ana password yake. Amen. Unajua kwa nini watumishi wakubwa wakifa hapatikani mtu wa namna ile? Tulikuwepo na Moses Kulola alipolala hatuna kama yeye. Tuna TB Joshua kaondoka, hatumpati kama yeye. Unajua kwa nini? Kuna kitu kinaitwa password. Sasa mara nyingi unakuta baba akishakuwa na watoto azungumzi kuhusu password. Hiki tunafanyaje? Mimi niko hivi, niko hivi, niko hivi, niko hivi. Password yangu ya kuwa hivi ni hii, ni hii, ni hii, ni hii, ni hii. Amen. Kitu hiki hakipo. Tu ukija utahudumiwa, nitakuombea, nitakuelekeza. Amen. Lakini kuna kitu mtu anakimisi kinaitwa password. Amen. Ya kumaintain neema yake. Kwa mimi mwenyewe najijua ninapoenda kwenye mkutano nikitaka Mungu amtembeze kirema, nikae kwenye password gani? Nikitaka hata mtu asinikaribie, nikae kwenye password gani? Nikitaka tatu anikimbie kwa kunitazama, nikae kwenye password gani? Hii ilishawahi kutokea. Amen. Ndipo Bwana kaniambia sasa hiyo ndo password yako. Nilikuwa nimetoka kwenye maombi. Amen. Tena ilikuwa ni aina fulani, sema password. Kila mtu ana password yake, tulinge basi. Amen.
Kwa kama password niongee kuhusu Elia na Elisha.
Ndio.
Elia akipita na anaenda kuchukuliwa. Elisha alimng'ang'ania.
Alimng'ang'ania.
Hatua ya kwanza ameenda.
Ndio.
Akakutana na watu.
Ndio.
Akamwambia unajua leo bwana wako anachukuliwa.
Oh yes.
Ameng'ang'ania tu.
Ndio.
Hatua ya pili hadi hatua ya tatu. Mpaka ya mwisho Elia akamuuliza, unataka nikupe nini? Akasema nipe mara 7 ya kile ulichonacho. Je, ile ilikuwa ni password, ilikuwa ni connect?
Yeah, na ilitimizwa kupitia vazi.
Kuangushwa. Aliomba roho. Password ni kutaka roho. Amen. Amen. Kwa hapo ilikuwa connected kupitia vazi. Lakini nakwambia kama vazi asingelipata, lile alilohitaji lisingekuwa. Ndio maana akamwambia mpaka utakaponiona naondoka. Amen. Sasa kuna vitu viwili. Kitu cha kwanza unaweza ukapewa password afu ukashindwa kufanya. Afu kitu cha pili unaweza ukapewa password na ukaweza kufanya. Amen. Mimi mara kwanza kati naambiwa nikopo na ni mdadisi sana kwa mzee. Amen. Ninawezaje kuisikia sauti ya Mungu? Akaniambia wewe kwa sababu uko nje, lakini wewe Mungu kakuchagua, ila uko nje. Ingia ndani. Ingia kilindini. Nikamwambia kilindini naingiaje? Ndio akaanza kuniambia, amen. Mimi password yangu ya kusikia sauti ya Mungu ni hii. Hey, ndipo nikafahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Masaa 18, masaa 20. Hey, nikashangaa. Sasa nimeshajua kuitenda. Sasa kuna kitu kinaitwa neema ya kukusaidia wewe kuimiliki ile password. Ndio kuvazi la Elisha. Kukamata vazi la Elia. Alipewa neema ya kuyaishi yale maisha ya Elisha, ya nani? Ya Elia. Ndio maana akaweza kufanya. Kwa ni kweli angetaka roho, lakini asingeweza kutembea kwenye kile kiatu. Kinachoweza kusaidia ni ile neema itakayokusaidia wewe uweze kuimiliki hiyo password. Na mimi neema ilikuwepo ni nini? Neema ilikuwa kwanza ni kumganda yule mzee. Jambo la kwanza. Amen. Jambo la pili ni kuwa humble, kunyenyekea. Amen. Hamna kitu kwake, yani nikikaa kwake sisimami na kitu, hamna kitu, najazwa mafaili mapya. Amen. Jambo la tatu, nikawa pia nataka kuelewa mambo mengi ya rohoni. Jambo la nne, popote atakapokuwepo kwenye kumtafuta Mungu na mimi niwepo. Amen. Yeah. Jambo la tano, ndipo akanitamkia sasa nimeachilia neema ile. Ndio maana sasa ukinikuta kwenye maombi ninaomba. Yaani huo ndio sio kama najisifia. Yaani naomba. Amen. Kwa sababu hata kama mimi nisipoambiwa mwenyewe sinajijua. Amen. Huo ndio ukweli, mwenyewe unajijua una level gani. Amen. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa password, hapo kuna kitu cha kukusaidia wewe kumiliki hiyo password. Ni vitu vitofauti. Amen. Kabisa. Kwa hiyo mara ya kwanza umetoka kwenye maombi tu unakuja kuonekana hivi, watu wanakimbia. Alafu sauti iliyosikika wanasema ulikuwa unang'aa nini? Usoni. Ndipo Mungu akawa amenikumbusha kuhusu Musa, watu walipokimbia. Password. Kwa kila mtu ana nini? Kila mtu ana password yake. Amen. Kwa hiyo unaweza vipi kuhamisha upako ukuzalishie laki, 10,000? Amen. Ukuzalishie milioni, ukuzalishie kiwanja, majumba, mambo makubwa. Upako, nguvu iliyopo kwako, uwezo, una uwezo vipi kuachilia huko? Amen. Yeah. Kwa lazima ufahamu hilo. Ndipo nikamwambia Mungu hapana. Mimi kitu cha kwanza nataka kwa kila wiki. Kwa wiki pia una uwezo kujikadiria, unataka mpaka Jumapili ifike uwe na shilingi ngapi? Amen. Amen. Yaani leo si Jumamosi. Najijua kabisa mpaka leo Jumamosi nina shilingi ngapi kwangu. Nimeshaeka. Amen. Hey, ni uwezo. Unajiamulia, ukitaka 700,000 ni wewe. Ukitaka 500,000 ni wewe. Ukitaka 200,000 ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na tangu nimefanya hivyo, Mungu, kwa sababu kila unachokipanga cha mwilini kina gharama zake. So wakati mwingine tunafeli kwa sababu tunataka makubwa, lakini pia hatuendani na zile level za ukubwa. Amen. Kwa kabla ya kutaka, jua pia jinsi ya kutafuta hiyo gharama. Kwa muda mwingine ukiona nina maono haya, unaweza ukamuuliza Mungu, Mungu, nina maono haya, ila maono haya gharama yake ipoje ili niweze kuyafanya au kuyatenda? Amen. Na ndio maana mara nyingi tunakuwa na maono hewa, maono pulizo. Unalipuliza linatua kubwa, ukiliachia prrrr. Amen. Maono nini? Pulizo. Kwa nini? Gharama zetu Haziendani na kile tunachokitaka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni hatari sana kwa mtu mwenye uwezo afu kutoutumia uwezo wake wa roho kuproduce vitu vya mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwezo unao uwezo wa kuzalisha chochote unachokitaka. Si nisemaje? Si pesa tu, si kiwanja, chochote unachokitaka. Amen. Si kibali. Yaani wewe uombi uwezo unakufua. Yaani ukishakuwa tu na uwezo vitu vinajiarrange venyewe kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ninaongea hili? Kwa sababu Mungu anataka ninyi viongozi maisha yenu ya mwilini yaeleweke. Amen. Yaeleweke ni ninyi na familia zenu. Maisha yenu yaeleweke. Tuna viongozi wenye kufanikiwa sana. Lakini siri ya kufanikiwa namba moja, amisha upako ukuzalishie iko unachokitaka cha mwili. Unaamishaje? Amen. Tutadiscuss. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tusome katika kitabu cha Ufunuo. Somo langu na kukumbusha ni nini? Ni uwezo. Ufunuo 11:12. Amen. Let's say, I mean Ufunuo 12:11. 12:11. Lakini tusome 12:11. Tuanze tu 7. Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Vita mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Utasoma mpaka chini mpaka 11 hapo. Amen. Kitu ninachotaka kuzungumza ni kitu kinachoitwa uwezo. Sema uwezo. Jambo la kwanza, anguko duniani lilitokea, lakini mbinguni pia kulitokea anguko. Kwa hiyo ukiambiwa kuna aina ngapi za anguko? Mbili. Kuna anguko la duniani na anguko la mbinguni. Jambo la kwanza. Jambo la pili, utofauti wa ile anguko, dhambi ya duniani iliendelea, dhambi ya mbinguni ilistopishwa. Kwa hiyo mbinguni pia ilitokeaga anguko la dhambi. Amen. Lakini utofauti, duniani anguko lao ni mwanadamu, mbinguni anguko lao ni malaika. Utofauti ni location tu. Kwa ile roho ileumbwa bustani ya Edeni kama ingekuwa imekalishwa mbinguni, amen, huenda mpaka sasa anguko lisingetokea kama malaika wangeshushwa chini duniani, wangeishi kwenye bustani ya Edeni, alafu wanadamu wakakaa mbinguni. Kwa sababu alikuja kumkosesha mwanadamu ni malaika. Tunaelewana vizuri? Ya, kwa kuna maanguko ya aina mbili. Nataka nielezeni mwa mtu. Wiki ya kwanza ikapita, wiki ya pili ikapita, mtu hayupo mwenye paka. Yule paka alivyoingia ndani alikuwa anacheua hela kile ikifika saa 12. Anacheua. Yesu asifiwe. Jumatatu asubuhi akasikia mtu anagonga hodi. Bwana Yesu asifiwe. Kugonga hodi akamfungulia. Kumfungulia yule mtu anaanzaje kumwambia? Anamwambia kwamba mbona umenichukulia paka wangu? Kwa nini umeniibia paka wangu? Akamwambia mi paka sina. Akamwambia we una 700,000 hapa. Una 700,000, nataka 700,000 zangu. Yaani ukikataa kutoa kama vile unaona alivyotapika, atakutapika wewe. Lete paka wangu. Mbona alimleta? Alimpa na hela zake. Just imagine. Ni uwezo. Wanatumia uwezo wa giza. Paka anatapika hela. Alafu kuna somebody huko ana aso, vitu haviendi. Kumbe kuna hela zinatapikwa huko. Tunaelewana vizuri? Kwa ukishindwa kutumia uwezo wako, watatumia uwezo wako.
Yaani wewe ukishindwa kutumia uwezo wako, wenzako watatumia uwezo wako. Kwa hiyo kama utashindwa kutumia uwezo wako kukuletea fedha, wenzako wanatumia huo uwezo wako kuwaletea wao fedha. Kwa hiyo utagonga show, utapiga kazi, lakini hela wanapokea wao. Just imagine. Amen. Utumie uwezo wako, hata watu wa giza nao wanatumia uwezo. Ilikuwa ni kesi kubwa, akasema hapana, lakini walienda wale, mwisho siku alitoa iko kipaka na hizo hela. Sema kila pesa zangu zilizoliwa zinirudie kwa damu ya Yesu.
Kila pesa zangu
Mungu nisaidie. Mungu nisaidie kutembea kwenye uwezo wako katika jina la Yesu. Amen. Kwa kuna kitu kinaitwa uwezo. Sema uwezo. Na kurudisha sasa. Kwa hiyo kuna maanguko ya aina mbili: anguko la duniani na anguko la mbinguni. Ndio maana kama kuna sehemu yote ile uliwahi kuanguka, isikufanye kuwa ni kizuizi cha kutokuendelea mbele. Amen. Wako watu wanaoteseka na iko kitu, ila tangu umeamua kutubu usirudie uchafu. Amen. Ndio maana kuna watu ambao wakitubu wanashindwa kujisamehe. You know, hakuna kitu kizuri kama kujisamehe, lakini hakuna kitu kibaya kama kushindwa kujisamehe. Ni rahisi kumsamehe mtu, lakini ni ngumu sana kujisamehe. Kuna namna ukijikuta, yani hata kujisamehe mwenyewe kwako inaweza ikawa shida. Kila ukikaa tu mi, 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 mi. Amen. Unalala bado akilini inazunguka. Amen. Ni kustop, ni kuamka, kuacha. Wewe ni nuru, hilo ni giza. Amka, endelea na mambo mengine. Amen. Na hata kama kuna mtu mwingine yuko kwa namna hiyo, amen, kwako isikusumbue. Amen. Jua tu ni wakati wa giza, wakati wa nuru kwake utakuja, naye atasimama kama ulivyosimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa hiyo kuna maanguko aina mbili, anguko la mbinguni na anguko la duniani. La duniani lililetwa na nani? Na mwanadamu. La mbinguni lililetwa na nani? Na malaika. Sasa nataka nikurudishe nyuma. Malaika mwasi aliingia ndani ya nyoka, akaenda kumshawishi Eva. Si shetani, narudia, si shetani, si shetani, ni shetani ndani ya nyoka. Kwa ingekuwa uwezekano wa shetani ndani ya twiga, ingekuwa uwezekano wa shetani ndani ya ndege, lakini Biblia inasema nyoka akamshawishi nani? Eva. Ina maana ni shetani ndani ya kiumbe nyoka. Tuelewane vizuri. Akaenda kumshawishi nani? Eva. Eva akala tunda, akampelekea Adamu, naye wakaonekana wame nini? Wameanguka. Kilichoangusha ni kile kilichoko ndani ya nani? Ya nyoka. Ni nani? Shetani. Kwa anguko lililetwa na nani? Na shetani ndani ya nyoka. Kwa hiyo nyoka alivamiwa na roho ya nani? Ya shetani. Kwa sababu malaika ni roho. Sio wanadamu tu ni roho, malaika nao ni roho. Amen. Tunaelewana vizuri? Sasa narudia tena, nataka unielewe kitu nikikupeleka mbele. Naelekea kwenye ugumu kidogo, unielewe vizuri. Narudia tena, wanadamu walianguka kwa sababu ya nani? Ya nyoka. Ndani ya nyoka alikuwepo nani? Shetani. Shetani asingeweza kuingia katika mwili wa nyoka, lakini ni roho ndani ya nyoka. Kwa hiyo wanadamu walianguka katika roho ya shetani kwenye nyoka. Nimekuambia kungekuwa na uwezekano akaingia hata kwa mbwa, akaingia hata kwa fisi, akaingia hata kwa nani, lakini nyoka alifungua mlango. Amen. Shetani hawezi kuingia pasipo mlango kufunguka. Usilisahau hilo jambo. Kwa kama anao uwezo wa kuingia hata kwa nyoka, kwa ndege, who are you wewe asikuingie wewe? Amen. Kuwa makini sana unapojikuta wewe ni kiongozi, umeshatiwa mafuta, umeshachaguliwa na Mungu mwenyewe.
Maanake shetani anachofanya kwako ni kutafuta lango la kuingia na kukaa, alafu atengeneze uharibifu kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wanadamu walikuwa selected na Mungu. Amen. Walichaguliwa na Mungu. Walikuwa wapekee katika Mungu. Amen. Lakini kilichofanyika ni kwamba ni nyoka akamfuata Eva, lakini si nyoka, sio kwenye akili ya nyoka, kwenye akili ya Ibilisi shetani. Kuna mambo unaweza ukayafanya ukajiona uko sawa. Amen. Lakini pia usiwe sawa. Na ndio maana kuna wakati lazima ujue ninafanya haya kwenye akili ya nani? Kwenye akili yangu mimi au kwenye akili ya nani? Ninatenda ili kwenye akili ya nani? Una mipango, una maono, una mikakati. Unaambia Mungu, okay, nataka nifanye, lakini nafanya kwenye akili ya nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Okay. Ulimwengu ukaingia kwenye dhambi kwa sababu ya nani? Ya nyoka. Nyoka aliweza kumwongopea nani? Eva. Lakini ndani ya nyoka kulikuwa na roho ya nani? Ya shetani. Kwa hiyo nyoka alidanganywa. Amen. Amen. Ndio maana zile adhabu akaambia utatembea mavumbi, si utakula nini, na maana nyoka alikuwa na miguu. Na akaambia utatembea kwa tumbo. Kama sio miguu basi kulikuwa na kitu ambacho anatumiaga kutembeaga. Okay, tufanye hivyo. Lakini kwa kitu kikaondolewa, hapo kaambia atatembea na nini? Kwa tumbo. So ilikuwa ni ishara kwambia hiki kitu kilichoongopea wanadamu ni nyoka, lakini ndani ya nyoka kuna roho. Hiyo roho ya nani? Ya shetani. You know, kwa nini amekuja kuwadanganya wanadamu? Tunapozungumza kuhusu uongozi, lazima tumuone nyoka mwenye roho ya shetani. Manake Mungu aliwapa kutawala, akasema nendeni mkatawale vyote vya majini, vya angani. Manake kwa sehemu nyingine akawafanya kuwa viongozi wa kila kilichoumbwa katika bustani ya Edeni. Kwa hiyo nyoka akashuka kupiga uongozi. Kwa kila penye uongozi kuna nyoka mwenye roho ya ibilisi. Usilisahau hilo jambo. Kwa unapoona kuna kitu unakitenda, jua kuna nyoka mwenye roho ya ibilisi. Why nyoka? Unadhani kwa nini nyoka alikubali kuingiliwa tu na ibilisi? Maana nyoka ni mwingine, ibilisi ni mwingine. Ibilisi ni roho, nyoka ni mwili. So kwa nini alikubali kuingia? Maanake kulikuwa na sehemu ya kuingilia, lango, akaingia. Kwa hiyo kila penye uongozi kuna sehemu ya kuingilia ibilisi. Usisahau hilo. Amen.
Amen.
Kila penye uongozi kuna sehemu ya kuingilia nani? Ibilisi. Kwa hiyo maombi yako na dua yako hiyo hivi, kila sehemu na kila kitu kinachosimama ili shetani aniingilie mimi kwenye ile jukumu nililopewa, ilo sehemu, huo mlango nimeufunga tayari kwa damu ya Yesu. Kavra sheteba. Na hapo utakuwa upo juu katika upeo mwingine. Kwa hiyo shetani anapinga uongozi. Na kwa nini anapinga uongozi? Kwa sababu penye uongozi wowote ule ambao Mungu ametoa kwa mtu, maana yake hapo ndipo penye baraka. Yani hapo ndipo penye gari, hapo ndipo kwenye viwanja, hapo ndipo kwenye maproject makubwa, hapo ndipo penye kila kitu. Maana yake ukifanya hivyo vya kwako vinazaliwa. Hiyo ni chanzo cha mambo yako yote ya mwilini kukaa katika ile namna ambayo Mungu amekusudia. Sasa ili sikae, ili usiende katika ule upeo ambao Mungu kaukusudia, hapo tunakutana na nyoka mwenye roho ya shetani. Anakuja kukudestroy, anakuja kukuchafua. Alafu ukishachafuka tu ndani utashindwa kutawala. Maana utawala upo nje, utawala unaanzia ndani. So ukishindwa kujitawala mwenyewe binafsi, yani kushindwa kuitawala roho yako, nafsi yako, akili yako, never kutawala mambo ya mwilini. Hata pesa kabla kuja kwako lazima uwe na uwezo wewe mwenyewe binafsi, uwe na uwezo wa kuitawala akili yako. Na ndio maana kuna mambo ambayo lazima pia ujue, hivi hapa niko chini ya akili, niko juu ya akili.
Niko chini ya nafsi, niko juu ya nafsi. Niko chini ya roho, niko juu ya roho. Amen. Wewe ni lazima uwe juu. Maanake kama uko chini ya roho, maanake kuna kitu hapo juu kimekaa. Na iko kitu ndio kitakacho drive mambo yako ya mwilini. Kwa kabla ya kutawala yale ya mwilini, yanaanziwa kutawala rohoni, nafsini, akilini. Kwa lazima ujue akili yangu iko chini ya. Amen. Na ukiona iko chini ya, maana kuna kitu kimekaa juu, amka. Kwa chochote kinachokuweka chini ya katika utawala wako wa mambo ya mwilini lazima kishuke chini chenyewe, halafu wewe ubakie juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia tena. Kwa hiyo nyoka akawa ametumiwa kwenye roho ya shetani. Yaani shetani roho ya shetani ikawa ndani ya nyoka. Alafu nyoka ndo akasababisha uovu wote. Si ndio? Kwa nini? Kwa lugha nyingine, kwa watu waliopavuka rohoni, tunasema tu shetani sio kuja kumdanganya Eva. Shetani alikuja kuharibu uongozi. Usisahau hilo. Kwa sababu Mungu akasema hivi, mtatawala. Hauwezi kutawala kama sio kiongozi. Amen. Kwa kuna uongozi wako ambao umepewa na Mungu tangu asili, ambao uliharibika kwa ajili ya shetani. Amen. Sasa ni lazima pia ujifufue huko. Kuna uongozi wako wa fedha kwenye maisha yako.
Amen.
Uongozi wako wa baraka, uongozi wa kila kitu. Amen. Kwa ulishaharibika tangu asili, unajifufua huko sababu kila nilichopewa kukiongoza tangu asili ambacho kiliharibika kiwe hai tena. Unakuwa hai. Amen. Na katika uongozi huu wa kanisa ambao Mungu ameweka kwako, maana yake pia huu uongozi unaambia Mungu, Mungu nisaidie nisifanyike kuwa mlango wa uzito kwa wenzangu, nisifanyike kuwa mlango wa kupitia shetani, nisifanyike kuwa mlango, bali shetani akija kwangu akakute moto. Tena unamwombea na mwingine, akienda kwa mwingine pia akakute moto. Shetani akakosa sehemu ya kwenda. Kwa sababu shetani akikosa sehemu ya kwenda, hapo ndio kutawala. Amen. Utawala unaingia. Bwana Yesu asifiwe. Narudia. Kwa hiyo roho ya shetani ikaingia kwa nyoka. Nyoka akamdanganya nani? Eva. Sasa kitu hiki, Eva akaenda kuongea na nani? Na Adamu. Adamu akala. Mungu anaanza kuzungumza na Adamu, sio na Eva, na Adamu. Usisahau hilo. Eva kupewa majukumu. Eva kupewa maagizo. Maagizo alipewa nani? Mungu je anakutazama wewe kuliko mwenzako. Usisahau hilo. Yaani kwenye familia kama umepewa majukumu, maana yake umepewa, kama mwenzako hajapewa ni yeye hajapewa. Kwa ukidondoshwa na mwenzako, yani wewe ndio unaonekana wewe ndio mwenye mazito. Sisi tunaelewana. Kwa kuna yule aliyepewa majukumu, alafu kuna yule asiyepewa majukumu. Angalia, na mara zote yule asiyepewa majukumu, mlango pia unaweza ukapitia kupitia yeye. Usisahau hilo. Haijalishi ni nani, una uhusiano gani, lakini ishi kama mtu mwenye majukumu. Amka kama mtu mwenye majukumu. Nenda kama mtu mwenye nini? Majukumu. Amen. Eva kupewa maagizo. Eva kama angepewa maagizo angeweza kumkata shetani kule, nyoka. Alikuwa hajui, alikuwa haelewi. Adamu ndo anajua, anafahamu, anaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Maanake wewe unajua, wewe unafahamu, wewe unaelewa, ndio maana tunaambiana haya. Kwa shetani asipate nafasi ya kuingia kwa yoyote aliyokuja kudestroy cha kwako cha ndani. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo nafasi ikafungwe kwa damu ya Yesu.
Amen.
Sasa narudia tena. Roho ya shetani ikamuingia nyoka. Afu nyoka akaja kuleta anguko kwa wanadamu. How about mbinguni? How about mbinguni? Shetani akaingia kuwashawishi malaika wengine theluthi ili wamwabudu, ili wampindue Mungu. Maana shetani alitaka kuwa kama, alitaka nafasi ya uungu. Ina maana kumbe Mungu basi alipoa. Unajua mpaka mtu anataka akupindue maana yake umepoa. Hey. Si ndio? Maana yake umepoa, haupo katika ule moto. Wewe umepoa. Amen. Ndio maana anataka mpindue, si ndio? Akataka kiti cha nani?
Cha Mungu. Alipotaka kiti cha Mungu akaenda kwa danganya kwanza, akafanya kampeni kwa watu. Amen. Kwa malaika, akapata malaika wanaomsupport, akasema sisi tunashindwa kuipindua hii, afu Mungu akawacha inatumika kiongozi. Inawezekana. Swali, shetani alifanya hayo yote kwenye roho ya nani? Kama kule duniani nyoka alifanya yale kwa ajili ya roho ya shetani, how about mbinguni? Shetani alifanya hayo kwenye roho ya nani? Eh? Roho ya malaika. Malaika ni roho, mwanadamu naye ni roho. Nirudi hapa. Malaika ni roho, mwanadamu naye ni roho.
Kwa hiyo kumbe shetani ana roho.
Alafu kwa lugha nyingine mpaka wanyama nao ni roho. Noa, mbinguni kuna simba, mbinguni kuna twiga. Hey, yeah.
Alifanyika kuingia.
Mbinguni kuna miti. Amen. Yeah. Usilisahau hilo. Kila chenye kupumua kina roho. Mungu alipompulizia mwanadamu ndo akawa hai. Kwa kila chenye uhai kina roho ya Mungu, kina pumzi ya Mungu. Kwa ni roho. Kwa kisichopumua maana hakina roho. Kwa mpaka mti nao ni roho, ina pumzi ya Mungu. Ndio maana mbinguni kuna miti. Usisahau kitu hiko. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana akasema hapo unielewe vizuri. Hatua ya kwanza, nyoka kadanganya wanadamu, kwa sababu nyoka ni roho, mwanadamu naye ni roho. Lakini roho iliyotumika kwa nyoka ilikuwa ni roho ya nani? Ya shetani. Kwa hapa zilikuwa ni roho tatu: roho ya mwanadamu, roho ya mnyama, roho ya malaika. Amen. Roho ya malaika ni roho ya shetani ndani ya nani? Ya nyoka. Ndio akamdanganya nani? Mwanadamu. Nikauliza swali, how about mbinguni? Shetani aliingiwa na roho gani ikamvaa akaasi, akashawishi malaika wengine? Kipi kipo nyuma ya shetani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kipi kipo nyuma ya shetani? Okay. Tukimwondoa shetani tunamkuta nani nyuma? Yeye ndio malaika. Okay. Mbinguni kule si kuna malaika? Sasa tukimtoa shetani tunamkuta nani? Okay, shetani malaika. Tukitoa hiyo roho ya malaika na malaika zingine wote tunamkuta nani? Nyuma ya shetani kuna nani? Nani anayempa shetani? Kipi kinachomfanya shetani kuwa shetani?
Nyuma yake kuna roho nyingine, roho ya
Roho gani hiyo? Roho ya uasi. Roho ya uasi ndio roho gani? Unapozungumza roho ya uasi maana ni shetani yeye mwenyewe. Shetani ndio muasi. Kwa hiyo unapotaka uasi maana tunataka roho ya uasi, yaani shetani.
Baba, labda tungejua shetani alitoka wapi. Shetani
Na ndio maana moja kwa moja nikaanza nikasema hivi. Ndio maana moja kwa moja nikaanza nikasema hivi, yani nyoka akaingiliwa na roho ya nani?
Ya shetani.
Ya shetani. Amen. Ina maana kama sio shetani kuingia ndani ya nyoka, basi nyoka asingefanya uovu wowote. Ina maana uovu ulisababishwa na kulikuwa na kitu na. Amen. Na hapa aliyesababisha ni shetani. How about mbinguni? Amen. Huo uovu ulisababishwa na roho gani? Amen. Nyuma ya shetani kuna roho gani? Ndio swali na ndicho Mungu alichonituma kuzungumza hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukimtoa shetani tunakutana na nini? Kipi kinachomfanya kuwa shetani ni shetani? Kinachompa kiburi. Oh, sijui nini, sijui okay, kipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nikasema tunapoelekea nahitaji uvumilivu na utulivu pia wa akili uweze kuelewa nini ninachozungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kilichoko nyuma ya shetani ni Mungu mwenyewe. Inawezekana nikawa nimeongea chakula kigumu. Amen. Ngoja nianze kujitetea, sema jitetee. Ngoja nijitetee. Amen. Kulingana na Roho alivyonieleza. Kwa hiyo tukimtoa shetani tunamkuta Mungu. Na kama tusingemkuta Mungu basi kusingekuwa na haja ya kusema yeye ni Alfa na Omega. Eti yeye mwanzo alfa mwisho. Nyuma mwanadamu, nyuma ya roho yoyote, mwanzo yupo Mungu, mwisho yupo Mungu.
Mpaka nyuma ya malaika, mpaka nyuma ya shetani, mwanzo wake mpaka mwisho wake. Mwanzo wake ulianzaje? Biblia inasema Mungu aliumba malaika kwa moto. Tunaposikia moto, sio moto uliwaka akaanza kumuumba malaika Gabrieli, akaanza kumuumba malaika Mikaeli, akaanza kuumba ingie kwenye moto. Hapana, hapana, haikuwa inamaanisha hivyo, bali alichokuwa anamaanisha ni kwamba Mungu ni moto ulao. Amen. Kwa malaika waliumbwa kwenye moto, maana malaika waliumbwa kwenye Mungu. Kwa hiyo Mungu alizaa malaika kama vile alivyotuzaa sisi wanadamu wale tuliaminio jina lake. Amen. Katika mwili, katika roho akatuzaa. Ambayo tunasema roho zetu hazikuzaliwa kwa mapenzi ya mwili wala kwa mapenzi ya damu, bali katika Mungu. Yaani Mungu ndo alituzaa. Mpaka malaika walizaliwa na Mungu. Mungu alizaa malaika. Lakini utofauti sisi na wao ulikuwa ni location. Wao waliketi pamoja na yeye, alafu sisi tukatengeneza sehemu yetu tukaketi duniani, ndio ikaitwa bustani ya Edeni. Ila sote tulizaliwa katika Mungu. Mungu alituzaa. Amen. Lakini alipotuzaa, amen, akawa ametutofautisha na kitu kinachoitwa uwezo. Kwa kilichopo nyuma ya shetani ni uwezo. Biblia inasema Mungu akamfanya Lucifer, akampa Lucifer uwezo wa tofauti kuliko malaika wengine wowote wale. Amen. Akampa nguvu za tofauti, akampa kila kitu, yani uwezo wa tofauti kuliko wengine. Just imagine alipokuwa akiimba ni mbingu nzima inasikia sauti. Kwa hiyo sauti ya Lucifer ilikuwa inasikika mbingu nzima, akiongea inasikika mpaka mbingu nzima. Amen. Ni mbingu nzima inasikia sauti yake. Sio tu hapo, Mungu alimpa uwezo wa uzuri, alimpa uwezo wa kila kitu. Yaani Mungu alichomfanya ni kwamba akamtofautisha na viumbe vingine. Amen. Akamwongezea uwezo wa tofauti. Amen. Ni kama kitu kimetengenezwa alafu hiki kikazidishiwa ubora, kiwe bora zaidi. Ndicho Mungu alichokifanya kwa nani? Kwa Lucifer. Kwa Lucifer. Kwa sababu shetani kabla ya kuasi alikuwa anaitwa nani? Lucifer au nyota ya asubuhi. Usisahau hiyo. Kwa kinachomfanya shetani kuwa shetani si ujanja wake, ni ule uwezo alioongezewa. Ule uwezo alioongezewa ni nani? Yaani Mungu alijiongeza katika Lucifer. Tunaelewana vizuri? Bila hivyo asingeweza kumcontrol. Kitu kilichokuasi, muda mwingine tunaona waasi wanashinda. Hamjawahi kuona waasi wamepindua nchi? Ni kipi chenye uwezo ambao Mungu kinampelekea kumcontrol nani? Lucifer. Ni ule uwezo aliojiongeza kwake, anao uwezo wa kucontrol. Hakumpa uwezo wote, ila alimpa sehemu ya uwezo. Kwa pambano kati ya Mungu, amen, na malaika, au Mungu na wanadamu dhidi ya malaika waasi, ni juu ya uwezo tu. Na ndio maana kama una uwezo, ufalme wa giza utakushinda. Yaani sisi hapa tupambani katika mwili tu, sio katika roho, eti si vita vyetu sijui ya damu na nyama. Okay, but ni uwezo. Kama una uwezo, kaa chonjo. Ni vita ya uwezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kilichopo nyuma ya shetani ni uwezo, na uwezo ndio unamfanya shetani kuwa shetani. Na ndio maana alikuwa na uwezo wa kuchukua funguo ya mauti na uzima, akashuka nayo chini kuzimu. Wewe unadhani alipataje ile funguo? Unadhani tu vitu vyako vya thamani unaweza kumpa tu mtu tuchukua tu. Hata ukitoka nyumbani unamwangalia mtu mwenye akili zake, hebu kaa hapa niangalizie. Ndio maana aliondoka na funguo akaporomoka na mali ya mbinguni. Ile mali sio tu aliiba, yani kwa tafsiri nyepesi alikuwa anaimiliki, yani Mungu alimwamini mpaka akampa. Amen. Uwezo. Bwana wewe unastahili, una deserve. Bwana unaweza ukacontrol hiki, chukua hiko cha kwako. Ndio maana akakaa nacho. Unadhani ana uwezo wa kumpokonya Mungu eti nipate, akampokonya Mungu ndo akashuka. Maana yake alikabidhiwa tayari. Ni uwezo. Ndio maana Yesu akashuka kuzimu kwenda kuhubiri Injili. Amen. Sio tu kuhubiri Injili tu hapa, akachukua funguo ya uzima na mauti. Yaani mara kwanza shetani alikuwa ana uwezo wa kuua. Shetani alikuwa na uwezo wa kuua, kwani kile kifo cha watoto wa kwanza Misri, Mungu ndo aliua. Mungu hakuua. Pigo la mwisho la Misri, Mungu hakuua. Amen.
Yeye alicommand, ni malaika wa giza. Alicommand roho ya giza, malaika. Malaika wetu sisi, amen, wataanza kutumika tu baada ya kila kitu kuisha. Amen. Malaika wa dhiki kuu, si malaika mapigo, baada tu ya kila kitu kuisha ndio wataanza kutumika. Ila wao hawakutumika.
Yule aliyetoa malaika, aliyetoa wale watu kuwaweka nje, aliyerusha mkono.
Wale si malaika wa Mungu. Afu moto ukashuka. Mungu ni moto ulao. Mungu alishuka kwenye ghadhabu. Sodoma imeungua moto. Kithiolojia ule moto ni Mungu. Kwa hiyo Mungu aliipiga dunia mwenyewe, sio malaika tu. Ila kazi ya malaika ilikuwa ni kuwatoa watakatifu wa Mungu, kwa sababu upo uhusiano kati ya sisi na malaika. Alafu uhusiano ule ulianzia kwenye sadaka ambayo Ibrahimu aliitoa. Usisahau hilo. Wale malaika walikuwa waende kwa Ibrahimu, walipita njia kuelekea Sodoma, lakini alikaa kwenye chini ya mletee mweme, akaona watu wanapita. Alipoona watu wanapita, akawakimbilia. Amen. Akawafanya wale watu walitakiwa waelekee Sodoma, wasielekee Sodoma. Amen. Waingie kwake, akala nao. Ile sio chakula tu, akatoa sadaka, akala nao vizuri, wakashiba. Mungu akasema hivi, nitawezaje kumficha Ibrahimu mambo naenda kuyatenda kule? Ndio ilibidi amwambie Ibrahimu. Kuambiwa ndio anayosema okay, ukiwakuta watu 50, watu 40 watakatifu, watu nini, anashuka. Mwisho siku alikuwa anaongea hivyo Ibrahimu, lengo lake sio watu, lengo lake ni ndugu yake yule. Si tunaelewana vizuri? Kwa ulikopo huko uhusiano moja kwa moja kati ya malaika yule na Rutu kupitia sadaka nini ya Ibrahim. Na ndio maana upo uhusiano moja kwa moja kati ya wewe na mambo yote unayotolea sadaka. Yaani kati ya wewe, uzao wako na kizazi chako mpaka cha nne. Amen. Na sadaka unaitoa sasa. Upo uhusiano wa direct kabisa kabisa. Mpaka aina movement zao za roho, jinsi unavyotaka wao, unawapangia wewe. Kwa kama Ibrahimu angetaka wale watu wafe, wangekufa. Kama angetaka nani ndugu yake Lutu afe, angekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usisahau iko kitu. Kwa tunaposema Mungu alikuja kupiga sijui Sodoma na Gomora moto, ni kweli moto, lakini tafsiri nyepesi, Mungu ni moto nini? Ulao. Ndio maana kwa sehemu nyingine kwa ghadhabu ya Mungu ilishuka. Kwa Mungu mwenyewe ndio aliwafuta. Amen. Tusisahau kitu hiki. Uwezo. Kwa hiyo hata yule malaika ambaye alishuka kupiga Misri hakuwa malaika mtakatifu, alikuwa malaika mchafu. Na ndio maana akapewa maelekezo, nyie, hebu pakeni damu hapo, kwa sababu nao wasingepaka wangepitiwa. Si tunaelewana vizuri? Akaambia pakeni damu kwenye mimo ya nini? Ya nyumba. Kwa nao wasingepaka wangepitiwa. Kilichofanya wasipitie ni ile damu, ile damu ya pale. Alipofika tu pale akawa anaruka. Maana huyo anakuja, yani aliambiwa nenda ukaue, lakini akaambiwa usiue wa Israeli. Kaambiwa nenda ukaue. Yeye kapewa hilo agizo, nenda tu ukaue. Oh, wakati amepewa agizo kusema nenda ukaue, Mungu akamgeuka yule malaika akamfuata Musa akisema waambie wa Israeli wapake damu. Amen. Walipokuwa wamepaka damu, yule mtu kapewa ombi, agizo nenda ukaue. Alipofika pale akakuta damu ya Kristo. Amen. Maana ile kinabii ilikuwa ni damu ya Kristo inayoenda kumwagika. Yaani tumewekwa kwenye miimo ya Bwana. Yaani Yesu amekaa kwenye miimo yetu. Shetani ataingiaje? Mabaya ataingiaje? Ukiona kuna baya limeingia, mjitathmini vizuri. Maana uko kwenye miimo. Kristo yupo kwenye miimo. Yaani hata yule malaika mbaya kufika kwake. Kwa nini? Kwa ajili ya miimo, damu iliyopaka kwenye miimo. Amen. Kwa ukiona kuna jambo limekaa ndivyo sivyo, hebu anza kujitathmini. Amen. Muda mwingine tuambie, Mungu, yawezekana kuna eneo sijakaa vizuri. Yawezekana kuna mtu mwingine ananikosesha huko. Kwa sababu ipo kukoseshwa. Unaweza ukajikuta umesema kuna mwingine anakukosesha. Ipo hiyo. Amen. Kwa hiyo unaposimama wewe vizuri, msimamishe na mwenzako. Unasema milango yote itumiayo shetani kuingia kwake, huenda akapata, lakini ninaifunga, nampiga kwenye miimo. Amen. Kwa hata ile nguvu ikifika pale inamruka, familia yako inakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa vita kati ya Mungu na shetani ni vita ya uwezo.
Nani alimtuma huyo malaika kwa maneno kama?
Si ni Mungu?
Kwa hiyo Mungu
Labda nikujibu. Tumia Ayubu. Ayubu Mungu aliruhusu shetani aende.
Mwili wake. Kwani ile ile njia iliyotumika Israeli, yaani kuua wana wa Israeli, ndio iliyotumika kuharibu, kwa sababu Mungu alimruhusu.
Amen. Imekaa vizuri. Kwa hiyo unakuja kuona ni nini? Ni uwezo. So ndio maana shetani akakimbia na nini? Na ufunguo wa mauti na uzima. Sio tu kukimbia nayo shetani, kwa lugha nyepesi ndo alikuwa anamiliki mauti na uzima ya mbingu.
Kwa hiyo watu hawana uhasama, zile roho hazina uhasama.
Ndo nataka nikuchambulie sasa. Ndo nataka niingie huko nikuchambulie kidogo. Kwa nini naingia huko? Nataka nimalizie somo langu. Amen. Kwenye nini? Kwenye uwezo. Amen. Kwa uwezo ndo unamfanya shetani kuwa shetani. Kwa mimi ukiniambia shetani ni nani? Sio tu roho asi. Amen. Roho si imeasa. Mimi nitakwambia shetani ni uwezo. Kwa kila penye uwezo shetani anao nafasi ya kuingia. Ndio maana angalia watu wenye nguvu, watu ambao wamesimama vizuri na Mungu, walianza vizuri na Mungu. Walipokuwa tuna uwezo, shetani akapata nafasi kwao. Kwa makini sana, angalia watu walikuwa vizuri na moto wa Mungu, unaweza ukaelewa nini namaanisha. Kila mtu mwenye uwezo anayo chance ya kuvamiwa na shetani 100%, kwa sababu shetani naye ni uwezo. Lakini kuna kitu ambacho ndo nataka nimalizie. Kwa ule uwezo ndio unampa shetani kwa shetani. Tukiutoa ule uwezo, shetani ni sawa tu na malaika wengine, hana jipya. Amen. Lakini tukiweka ule uwezo ndio shetani yuko tofauti na malaika wengine. Tunasema tofauti bwana na malaika wengine. Yaani malaika wote walioumbwa na Mungu. Amen. Akapewa uwezo tofauti. Unajua mtu anayeshusha uwepo kwenye sifa na kuabudu ni mtu wa muhimu sana. Maana yake yeye ndio mtu anayeweza kuelewa hapa Mungu hapa katosheka hajatosheka. Maana yani huyo mtu ndo anamuelewa vizuri Mungu kweli kweli. Yaani maana yake hii roho ya hii malaika ilipewa nafasi ya kipaumbele ya kumfahamu Mungu kwa tofauti kuliko hata zingine. Hapo zingine kazi yao ni kuabudu, ni kuinama na kuinuka. Hapo jamaa yeye ndo muimba nyimbo. Just imagine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa hiyo uwezo ndio unampa shetani kuwa shetani. Sasa kilichofanyika kwa Mungu kwa shetani, Mungu hakumpa uwezo wote. You know, Mungu ana uwezo sana. Alimpa sehemu ya uwezo kama vile ilivyotokea kwa Musa. Akapita, hakupita mwili mzima, sehemu ya nyuma ndio ilionekana. Alafu Mungu ana utukufu sana. Biblia tena inasema hakuna utukufu wote, ni sehemu ya utukufu. Amen. Wa mwisho ndio aliweza kuuona. Just imagine. Kwa hata kama alitoa uwezo, lakini hakutoa uwezo wake wote. Ile sehemu ya uwezo ambayo ameitoa kwa nani? Kwa shetani. Amen. Ile sehemu ya uwezo alitoa kwa shetani, haimfanyi ule uwezo aliotoa umtawale Mungu. Anao uwezo mwingine zaidi ya huo uwezo, au zile uwezo alizonazo Mungu ndizo zinazomfanya Mungu kuwa Mungu. Mungu ni Mungu kwa ajili ya uwezo. Usisahau hiyo. Amen. Afu ule uwezo ndio uwezo ambao unamiliki shetani. Kwa nyuma ya shetani yupo Mungu. Yuko Mungu kivipi? Yaani nyuma ya uwezo pia yupo Mungu. Penye kila uwezo Mungu amekupa maamuzi ya kucontrol huo uwezo. Afu ametulia. Amen. Kama ukikosea ni wewe, ukipatia ni wewe, ila yupo. Ndivyo alivyo Mungu. Ndio maana unaweza ukashangaa watu wanamkosea Mungu sana, ukiwakuta madhabahuni wana preach kwa jinsi ya ajabu. Amen. Kwa sababu uwezo ni Mungu. Mungu yupo hapo. Wewe mwenyewe tu kutumia. Lakini mwisho wa siku tutaonana kwenye mauti yako. Roho yako itaendia wapi? Ile pumzi yako ya mwisho itakuwa wapi? Kwa Mungu anakungojea kwenye mwisho. Amen. Ndio maana sasa akamfunga shetani, afu anamtazama. Biblia inasema atamfungulia, afu atamfunga tena, afu ndo atamtupa. Amen. Kwa nini kashindwa kumtupa sasa motoni jehanamu? Kamwacha tu huko. Uwezo alionao, anajua ninaoweza kumcontrol huyo mtu. Na katika hiko anachojivunia, mimi nipo. Amen. Hey, Mungu yupo. Kwa Mungu yuko mpaka kuzimu. Usisahau hilo. Mungu asingekuwepo kuzimu, basi kuzimu isingeumbwa na Mungu, kwa sababu kuzimu iliumbwa na Mungu. Kwa Mungu yuko mpaka kuzimu. Mungu yuko duniani kote, kila sehemu yupo. Amen. Kwa hiyo vita ya Mungu na shetani ni juu ya uwezo.
Na ndio maana lazima umwombe Mungu akupe uwezo. Unaweza ukawa ni Mkristo mzuri, lakini ukipokonywa uwezo ni Mkristo garasa. Amen. Mkristo asiyekuwa na kitu, hana impact yoyote. Uwezo. Kwa uwezo ndio unampa shetani kuwa shetani. Kwa kiburi cha shetani upo uwezo, kwenye uwezo. Hapo uwezo wa nani? Uwezo wa Mungu aliyomuongezea kuliko wengine. Hapo Mungu hakumtoa. Just imagine. Baada ya kukosea ule uwezo hakuutoa. Yaani baada ya kukosea ule uwezo akauacha. Sio tu kuacha, maana yake mwenyewe yuko hapo, yaani anashuhudia yale yote afanyayo shetani. Sisi tunaelewa vizuri. Narudia tena, alipoweka ule uwezo, sio tu kauweka, yeye mwenyewe si ndio Mungu, ndio mwenye uwezo. Amen. Maana yake naye mwenyewe yupo hapo. Anashuhudia. Biblia inasema macho ya Mungu yako duniani kote. Amen. Hakuna sehemu ambayo unaweza kumziba Mungu hapo usiingie kwa sababu mimi yuko duniani kote. Kwa hiyo yuko mpaka ndani yake mwenyewe shetani. Anamtazama tu hivi ila ametulia. Ghadhabu yake inakuja. Na ndio maana ukijiona unamkosea Mungu, alafu unao uwezo wa kusimama madhabahuni kuhubiri, unajua umefikia hatua mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijiona umemkosea Mungu kabisa, alafu unakuja huko more powerful, huko fire. Yaani ni mbaya. Maana sio Mungu hayupo kwako, Mungu yupo. Kinachokukonnect na Mungu si ni uwezo. Kaeka uwezo kwako na hawezi kuutoa. Ndio maana wanaofanya mabaya wanafanya na kuhubiri wanahubiri. Wananyanyua mpaka vilema, wanaprofesai, wanatoa nabii mbalimbali mpaka washangaa, mbona mambo haya yanafanyika? Mungu huyu yuko wapi? Amen. Ni uwezo. Mungu aliweka uwezo. Alipoweka uwezo, uwezo hautoki. Uwezo unabakija hapo hapo. Kwa sababu kinachokukonnect wewe na Mungu ni uwezo. Amen. Kwa uwezo upo, lakini maamuzi ya kuumiliki uwezo uko kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kama ilivyokuwa kwa shetani. Yaani shetani ndio mfano mzuri kweli kweli kwa viongozi, kwa mtu yote mwenye kusudi ndani. Amen. Mungu alimpa uwezo, afu ndani ya uwezo akajiweka mwenyewe Mungu. Alafu anakaa anakucheki tu jinsi unavyoweza kuumiliki au kuuweza. Unaweza ukashangaa, mbona mambo haya yanatendeka? Mbona tumesikia maneno haya kwa mtu wa Mungu? Mbona tumesikia hivi? Tumesikia taarifa hapo mbalimbali. Ilikuwa sio ni leo, sio jana. Pale tulipofikia pale, nilipofikia pale, yule mdogo wake nani sijui. Amen. Akawa ananieleza, ananiambia kabisa, yule pastor tunakunywa naye. Just imagine, tunalewa pamoja, tunafanya nini? But njoo kwenye ibada, ibada iko fire. Just imagine. Huu ni mfano wa mambo mengi yanayotokea duniani. Amen. Mungu yuko wapi? Mungu yupo pia hapo, anahudumia wale wa kwake tu. Yaani somebody waliofika tu pale. Pia watu wanavamiwa na yale maroho. Kwa hiyo unamkuta washirika wenye maroho kama yake. Hiyo ndo mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mchungwa utazaa mchungwa, mwembe utazaa mwembe. Na ndivyo ilivyo, watumishi tunazaa. Tulivyo ndio tutazaa tu hivi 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 kabisa. Uhusiano wangu na Mungu ukiwa mbaya, nitazaa watoto hivi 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 hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo mpaka wale watu utakaowazaa, maana I know kuna watu wanaenda kuzaliwa ndani yako. Wakazaliwe watu watakaosimama kweli kweli, anza kusimama wewe. Amen. Kwa hiyo mbona mambo haya yanafanyika? Mungu yuko wapi? Mungu haoni. Mungu anaona naye yupo. Kinachomuunganisha na Mungu ni ule uwezo. Kwa hiyo Mungu anashuhudia. Amen. Yaani Mungu anashuhudia kila kitu kwenye ule uwezo. Anaona kila kitu, lakini anakuwa amenyamaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nyuma ya shetani kuna uwezo wa Mungu. Uwezo wa Mungu alioongezewa shetani ndio unampa shetani kuwa shetani.
Naomba tu ueleze kwenye bibi yao.
Unasema nimeshaelezea kuna uwezo wa kawaida na uwezo wa kupakwa mafuta.
Uwezo wa shetani na wa Mungu. Mungu ana uwezo huko juu kuliko shetani.
Nimeshaelezea kwamba shetani amepewa sehemu ya uwezo, sio wote. Sehemu ya uwezo, afu kuna mmiliki. Ni mfano wewe mwenye nyumba afu ukatoa chumba kimoja.
Kwa hiyo mimi naweza nikaenda kuzimu na nikatoka.
Unaenda na una lake libarikiwe, kumbe Huko somebody huko. Amen, umekutana na nguvu, uwezo mkubwa zaidi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asema amekufa usingizini, kifo kizuri. Angekuwa na dhambi huyu tungekuta kajichafua, au labda tungesikia makelele usiku, mimi ndo nakufa, mimi ndo nakufa, mimi ndo. Kumbe mtu kaondoka simple, lakini kakabwa huko juu, huko juu. Amen, kakutana na wenye uwezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipokuwa na uwezo huwezi kumiliki mambo ya Mungu. Kuna viwango huwezi kutembea kwa sababu unapambana naye ana uwezo. Hapo tu sio uwezo simple, ana uwezo maalum.
Sasa mimi nishavaa uwezo wa kimungu, sinaweza kukanyaga hata kwenye viingi vya kiganga, vya kichawi.
Ndio maana kuna gospel za aina tatu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna gospel ya aina tatu. Kuna hizi aina mbili ambazo zimezoeleka, lakini aina ya mwisho ni kwenda kuhubiria waganga. Yaani wewe unadili na waganga tu. Yaani unafika pale, unaingia ndani. So unamhubiria nje. Likitokea kutokea upate nafasi ya kukimbia, ni kule kule kwenye kijumba chake. Unaingia kule, babu nimekuja. Asante mjukuu wangu. Unaingia ndani, mmekaa, unaanza kumwambia babu, nimekuja kukuletea habari njema. Ukiwa kwenye kijumba chake. Likikukuta kukukuta ni wewe juu ya uwezo. Sema amen. Yeah, lakini tunasema kama una uwezo usifanye. Mpaka uwe na uwezo na mpaka Mungu aseme. Amen. Yeah.
Hiyo ni kweli. Nishaenda kushuhudia siku moja kwa mganga.
Yeah.
Tulipofika wote tuliofika pale mishale ilituchoma.
Amen.
Tukashindwa kunyanyuka.
Amen.
Ina maana hapa ndo nimepata picha uwezo ambao tulikuwa nao.
Uwezo ni kitu kabisa.
Sikia mashambulizi.
Kabisa. Pia uwezo unasababisha hata uje kusikia labda mtu kasimama madhabahuni anashuhudia. Anamshukuru Mungu kanitendea kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Alafu anatoka hapo kile kitu alichokishuhudia kinaharibika. Mpaka kuna watu kabisa wanasema tusishuhudie makanisani. Labda kuna maagenti wa shuhuda sometime. Amen. Yaani kile unachokishuhudia kinaharibika. Ipo yaani Mungu katenda, lakini shida upo uwezo. Uwezo ndio unapekea uwezo wa kumaintain kwenye jambo ambalo Mungu kakutendea. Amen. Kwa hiyo tunapoona mtu katendewa, ili uweze kumaintain kwenye ule uwezo wa kile ulichotendewa, ule muujiza wa kile ulichotendewa, tegemeana na uwezo. Uwezo wako ulio ndani yako unakupa kumaintain kwenye ule muujiza. Kwa hiyo ukikutana na mtu ambaye muujiza wake pia umekuja kashuhudia hapo kimekufa, ni kwa ajili ya uwezo. Muda mwingine mtu anasimama madhabahuni anahubiri, akitoka tu hapa akirudi nyumbani, hayo mashambulizi tunasema maroho ya malipizi. Ushasikia tuvunje maroho ya malipizi? Ni uwezo. Ukijiona kweli na uwezo mdogo, simama vunja. Amen. Ila ukijiona hapa nimenani. Amen. Hizo roho zinaanzia kwa sababu ukisema maroho maana yake unazungumzia roho. Kwa kabla ya kuja zenyewe zinaanza kujiuliza kwa nini tunakuja? Uwezo. Kwa hiyo uwezo ndio kila kitu. Ukiwa na uwezo, unao uwezo wa kufanya mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mambo ya rohoni yanazaliwa kwenye uwezo. Kwa Mungu amenituma kwenu kueleza maneno haya. Ameachilia uwezo juu yenu. Lakini angalieni namna mnavyoweza kusupervise huo uwezo aliachilia kwenu. Amen. Ameachilia uwezo mkubwa sana juu yenu. Lakini jinsi mtakavyomtumia Mungu ndivyo hivyo hivyo atakavyokuwa. Mkiutumia kwenye ubaya, amen, ndio hivyo atakuwa kwako hivyo hivyo. Na muda mwingine utajiona kwamba una kiburi. Wewe utajiona kama umetenda dhambi. Kuna wakati ukiwa mtakatifu sana mpaka dhambi wenyewe uziti dhambi. Unaona kabisa nimekamilika. Na hata kutubu wenza kwako isiwepo. Wako watu wa namna hiyo. Yaani hata maombi yake ya private aanze na kutubu. Baba anakuja mbele zako naomba unisamehe. Yeye ni fire fire. Amen. Na siku inaweza ikaisha hajawahi kuomba msamaha hata mara moja.
Mbele za Mungu. Yaani inaisha kabisa. Yaani siku inaisha, inaisha, inaisha. Inaisha kabisa na mara usingerute hapo unakuta muda mwingi mpaka akasahau kuomba. Mungu tu anamlaumu mwana, ngoja nimlinde tu mwanangu, nimlinde tu, nimlinde tu, nimlinde tu. Ni swala la uwezo. Kwa hapo unaanza kuchomoka kwenye, tunasema uwezo unaanza kutoa makucha taratibu. Amen. Alafu baada ya muda ule uwezo ukishakuwa umekomaa kwako. Amen. Basi unajikuta unamkosea Mungu kwako ni kawaida. Alafu huwezi kujua kama ni kawaida. Ila unaona niko vizuri na Mungu, Mungu yuko pamoja. Nimeweka mkono. Kitu fulani kimetendeka, jambo fulani limetendeka. Amen. Ndio maana ukaona umemkosea Mungu. Yaani kwako liwe kosa kweli. Kuna wengine wakimkosea Mungu, kidogo. Nimekosea kidogo. Yaani mwenyewe anajua umetenda kidogo. Amen. Ukiwa umemkosea Mungu, Mungu nimekukosea kweli kweli tena pakubwa, naomba unisamehe. Uwezo. Kwa hiyo ukiona watu wenye uwezo, watumishi wakubwa wanatumika kwa namna ya viwango vikubwa, nao wanamkosea Mungu na shuhuda zipo, tatizo ni uwezo. Ukiona kuna mpendwa unamjua yuko vizuri fire, tatizo na unajua kabisa huyu yuko hivi maisha yake A B C D, lipo kwenye uwezo. Maana ni kweli ana uwezo, Mungu kaweka kwake, ma Mungu yuko kwake, ni kweli kabisa, ipingiki, iko hivyo. Lakini ameutumia vibaya uwezo, na ule ule uwezo ndio unaompeleka motoni. Kwani kinachompeleka motoni ni nini shetani? Sio tu kutaka kiti, ni uwezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akusaidie. Uwezo uliokaa ndani yako usikupotoshe kujiona umefika. Bado we, bado sana. Amen. Kwa Mungu bado kila siku tunataka kujifunza. Hata mimi mwenyewe hapa nina kiu, nina haja na Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Juu ya uwezo, linda uwezo. Kwa kinachompa mtu kuwa mtu si roho tu, kinachompa mtu kuwa mtu ni uwezo. Kinachonipa mimi kuwa mimi ni uwezo. Kinachokupa wewe kuwa wewe ni uwezo. Kwa vita yetu sisi ni vita ya uwezo. Kwa ili umiliki baraka, tunaanza kuuliza una uwezo gani? Umiliki mafanikio una uwezo gani? Umiliki mazuri una uwezo gani? Vita yetu ipo juu ya uwezo. Ukikava kwenye uwezo, amen, maana yake umekava kwenye yote. Lakini muda mwingine uwezo huo unapungua. Amen. Uwezo huo una nini? Unapungua. Amen. Uwezo unapungua, sasa tunapambana naye mwenye uwezo. Amen. Lakini sisi tunachofanya maana yake tunauzalisha tu uwezo. Uwezo tunauzalisha ndani yako, kwa sababu uwezo ni Mungu mwenyewe amekupa sehemu ya juu yako. Amen. Ile sehemu iliyopo ndani yako iliyopungua, hata iliyobakia kisekunde tu, kilichopungua kisekunde tu, penye kwa sekunde Mungu yupo. Ndio maana akasema mtu mwenye imani hata kama ya punje ya haradali, unaopunje haradali siku moja nilipata kuiona. Ilikuwa ni ndogo. Jamani, ni ndogo zaidi hata mbegu ya nyanya. Ni ndogo, je, ni ndogo mpaka naambia ndio hii, alafu nikakutana na limtu yenye likubwa, ndio imezai. Akasema hivi hata mtu akiwa na imani kama punje ya haradali anaweza kuambia mlima utoka. Maanake imani pia iko ndani ya uwezo. Tumaini ndani ya uwezo. Kwa hata kiimani kiduchu kina Mungu iko. Kina uwezo kuzalisha imani kubwa. Kwa kila alichonacho mtu kina uwezo kuzalisha vitu vikubwa ndani ya mtu. Si tu kiroho mpaka kimwili, si tu kimwili mpaka kiroho. Uwezo. Kwa hiyo wewe ni kiongozi, tumika kwenye uwezo. Usiombe tu. Na kama hujawahi kutumika kwenye uwezo, jiamshe sasa. Sema, e Mungu, ninaamka. Ninaamka. Ninatumika kwenye uwezo. Ninatumika kwenye uwezo. Nasema asante. Nasema asante. Ninasema asante. Wewe ni Mungu uliye hai. Wewe ni Mungu uliye hai. Ninasema asante kwa ajili ya uwezo ulionipatia. Nasema asante, maana uwezo ndio unaonifanya kuwa mimi, katika jina la Yesu. Sasa kinachompa mtu kuwa mtu ni uwezo. Kinachompa Mungu kuwa Mungu ni uwezo. Kinachompa malaika kuwa malaika ni uwezo. Kinachompa shetani kuwa shetani ni uwezo. Ila inuliwe Mungu, Mungu akutoa uwezo, ataitoa sehemu ya uwezo. Ile sehemu ya uwezo ndiyo sisi pia tumepewa. Tunayo sehemu ya uwezo. Amen. Lakini yeye ana full uwezo, ndio maana anatuconnect vizuri. Ana uwezo wa kutuongoza vizuri na sisi tukatulia kwenye kivuli chake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uwezo usikupotoshe. Amen. Kwa hiyo unapoona mambo yanayotendeka madhabahuni kwenye makanisa siku hizi za mwisho, usipotoke, usishangae, jua tu ni swala la uwezo. Amen. Ila anashindwa kutumia ule uwezo, na kwenye ule uwezo Mungu yupo. Amen. Ili litimie neno hili, una jina la kuwa hai lakini umekufa. Una jina la kuwa hai lakini mfu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ogopa. Kwa muda mwingine anasema jiulize, hivi mimi niko hai kweli? Amen. Kwa hiyo Mungu anamuongoza kila kilicho hai. Usisahau iko. Kwa hiyo iko hivi, mpaka sasa tukimtoa shetani nyuma tunakutana na Mungu. Kwa sababu mwanzo Mungu ndo kamuumba, alafu kile alichokiweka ndo kikamsababisha shetani aasi. Amen. Kwa hiyo Mungu pia akawepo. Ndio maana kuna roho inaitwa roho ya hasira. Pia Mungu ana roho ya hasira. Amen. Mwanzo shangaa siku vibe tu la hasira limewaka. Amen. Pia Mungu ana roho ya upendo. Amen. Roho za Mungu. Amen. Kwa kwenye uwezo pia tunakutana na roho za Mungu. Kwa shetani hawezi kutenda kazi nje ya roho ya Mungu. Ameitumia vibaya. Hiki ni chakula kigumu, mwingine ukimuelezea hawezi kukuelewa. Amen. Hakuna kitu kinachoweza kufanyika nje ya roho ya Mungu. Si kwa upendo, si kwa uzuri, si kwa hasira. Amen. Kikiwa ni cha shetani, kimeletwa na roho ya shetani. Shetani kakileta kwenye roho ya nani? Nyuma shetani kuna nani? Amemtumiaje Mungu? Ghadhabu ya kwenda motoni ni kwa sababu tumemtumia vibaya Mungu. Ndio maana anasema hivi, nimekupa kuchagua. Amen. Maana yake umetumia vibaya. Ni mfano yule mwana mpotevu. Alidai hela ila alitumia vibaya hela, lakini akarudi. Lakini utofauti wetu sisi na malaika wale waasi ni kwamba wao milango yao imefungwa, sisi milango yetu iko wazi. Na hapa ndipo inapokuja dhambi ya kukufuru. Kukufuru Roho Mtakatifu sio kuja ibadani, kutokuja ibadani, sio kutokuomba. Kukufuru Roho Mtakatifu ni kukosa nafasi ya matengenezo yako ile ya mwisho. Ile pumzi yako ya mwisho kabisa ndio unasema bye bye, umekosa nafasi ya matengenezo. Basi hapo tunasema umekufuru Roho Mtakatifu. Kwa kinachomsababisha shetani, amen, kukosa nafasi kwa Mungu, kwa sababu nafasi yake ya matengenezo ilishakuisha. Amen. Ilishaisha. Yaani kwa sehemu nyingine Mungu hakumpa nafasi. Kwa sababu mtu anamuexperience Mungu, anamuelewa Mungu, Mungu hakumpa nafasi. Ni kama ilivyokuwepo kwa Musa. Musa hakupewa nafasi nyingine kwenda Kanaani. Iliishia pale pale. Ni kweli bwana mkubwa, ni kweli umetubu, nimekupokea, umeingia mbinguni, lakini huendi. Amen. Kimwili huendi, lakini kiroho unakuja kwangu. Lakini kwa shetani kwa tofauti. Kwa shetani yeye alizuiliwa kiroho kabisa. Yaani kwangu hakuna, sitaki roho ya hasira. You know Mungu ana hasira. Amen. Usiombe hasira zake ziwake juu yako. Zikiwaka inakuwa ni hatari na hakuna anayeweza. Kulikuwa na mtu mmoja ambaye nilimshikisha Biblia kabisa, hii Biblia. Kamwambia wewe ni mchawi? Akasema mimi sio mchawi. Nikamwambia hivi, okay, tulikuwa tena wewe. Hivi kama mimi ni mchawi sema nife. Sema nife, jitaje jina lako. Alikuwa anaitwa Roida. Akashika Biblia. Kama mimi mchawi Roida, nife. Alikuwa anaongea kawaida, nife. Amen. Nazungumza kitu kinachoitwa hasira za Mungu. Amen. Nife. Akatamka mara kwanza, akatamka mara mpaka akasema, yani jamani mimi nataka kufa kama mimi ni mchawi. Akamaliza, akanipa Biblia. Nikaichukua, nikamshukuru Mungu, nikarudisha ndani. Nikapita wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, tukasahau wote. Ndivyo Mungu alivyo. Hasira zake huwaga hazionekanaje. Amen. Kuna muda unamkosea Mungu, sasa nitatubu kama ilivyo kawaida. Ile kawaida pia unaweza ukaikosa. Nitafanya kama Samson ndivyo alivyosema, nitainuka kama ninavyoinukaga. Siku hiyo anainuka hana nguvu, zilishaisha. Amen. Hasira Mungu inapokuja inakudestroy taratibu taratibu taratibu, alafu mwisho wa siku unakuwa useless, huna kitu. Amen. Akiwa hapo mwezi wa pili, ghafla kwa hiyo masikioni akaanza kusikia radi, macho haoni.
Jamani, sio kama kipofu, ni ana macho mazima, sio kama kiziwi, ana masikio mazima, lakini anasikia radi. Zile radi tunasikia hapa, zile radi zile anazisikia masikioni, macho haoni, anapapasa, anauliza hapa niko wapi? Amen. Sioni kitu, haoni machoni, afu masikio hasikii. Ukiongea naye unabidi upaze, sikusikii, nasikia radi. Ah! Amekuwa kama chizi. Hasira ya Mungu. Unajua alikaaje vizuri? Alikaa vizuri kwa namna ya kumwomba rehema, toba. Sema Bwana Yesu, mimi sikusikii. Amen. Unaongea sikio, sema Bwana Yesu. Ndio sema Bwana Yesu. Ilikuwa ni toba aina yake kwa kweli. Sijawahi kuona toba kama ile. Sema amen. Amen. Nakuja kwako. Nakuja kwako. Ndio mtu anasikia. Yaani hapo sio naongelea mbali, sikioni. Huku anasikia radi pa, afu anasikia mtu kama anaingiza lijiti huko rrrr, linatokea huko rrrr. Anayumba, ilikuwa ni hatari. Mpaka anasema amen, amen. Ndio anapumua, oh, naona sasa, naona, naona, nasikia, nasikia. Tukamweleza. Sasa tengeneza, unatakiwa utubu. Wewe ni mchawi, sema. Akasema mimi sio mchawi, mimi sio mchawi. Tukasema sawa, leo umepata nafasi ya kukutubisha. Ila si ulishashikaga Biblia, ile ghadhabu haiishi, yani ile inaenda, inakutafuna. Sisi tumemalizana naye, tunanawa mikono. Amen. Mwezi wa kwanza ukapita, mwezi wa pili, wa tatu kafa. Tena kafa saa 11, saa 12. Ile familia ikatufuata, ikatueleza. Akasema poleni, lakini hata Bwana hajamtwaa. Tusiseme Mungu kamtwaa, hajaenda kwa Mungu huyo. Alikataa kutengeneza ghadhabu ya Mungu. You know, ghadhabu ya Mungu inakuwa asili yake inakuwa ni kimya kimya. Kila penye dhambi ipo ghadhabu ya Mungu. Ukiona haijawahi kutokea kwako, yaani ukiona uliwahi kutenda dhambi na haijawahi kutokea kwako, amen, basi ujue Mungu anairepress somewhere. Usisahau hilo. Yaani usisahau hilo. Ndio maana kuna siku nikawa namhudumia mtu, naongea naye hivi, Bwana akasema hivi, alijua kwamba nimemsamehe lakini sikusamehe, kwa sababu sio kila toba naisikia. Nikasema Mungu wangu, ni wangapi ambao wametubu na anajua wamesamehewa? Na ndio maana lazima, lazima uwe makini sana. Kila toba ina malipizo. Ukiona malipizo hajawahi kufika kwako, amen, ujue kabisa kuna sehemu atairepress Mungu, na huenda labda sasa ndo anairepress kwa kile ulichowahi kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa muda mwingine kabla kuanza kumlaumu Mungu, hebu tazama kitu ulichowahi kukifanyaga, afu ingia kwenye maombi ya kuomba toba dhidi ya malipizo. Waga hatufanyi kitu hiko. Hatufanyi kabisa. Hatufanyi kabisa hivyo. Tunaomba toba yenye Mungu tuombe tusamehe. Naomba nirehemu baba. Kuna mkono lazima uwekewe, alafu uondolewe mkono wa malipizo wa Mungu kwako.
Hata kama ulifanya kabla hujaokoka.
Nazungumzia baada sasa ya kuokoka. Hiyo kabla ilikuwa ni neema nyingine, ila pale ukaamua. Amen.
Kama uliokoka ukaanguka.
Kama uliokoka ukaanguka ukainuka tena, malipizo yapo kwako kabisa. Na ndio maana toba tunatakiwa tuwe makini. Kuna kitu kinaitwa toba dhidi ya malipizo ambayo hatujiwekee sisi wenyewe, tunaenda kwa kuhani, Mungu niondolee malipizo. Amen. Kwa kuna wengine wanapitia wanasema majaribu, lakini sio majaribu, ni malipizo. Hey! Hata wana wa Israeli walipotenda dhambi walizungushwa. Karabasekiti. Usilisahau kitu hiki. Usisahau kitu hiki. Sikiliza. Distance ya kutoka jimbo lile la Gwajima anaotawala linaitwaje lile? Ni Kawe pale. Kawe. Kutoka Kawe. Kutoka Kawe mpaka Bukoba. Kutoka Kawe mpaka Bukoba. Narudi hata kutoka Kawe mpaka Bukoba. Ule umbali. Ule umbali. Ule umbali. Ule umbali ule. Ule umbali kwa mguu. Unaweza ukatembea kwa siku hata 7 au 14 ukawa umemaliza.
Bukoba ya Kagera.
Sasa nikaongea chakula kigumu. Ngoja nikurahisishie zaidi. Kutoka Kawe pale Mpaka hii Bukoba unayosikia hii. Amen. Unaweza ukatumia siku chache chache sana, chache mno, zinahesabika, yani tena zinajaa kwenye mikono miwili, sio tena uziende kwenye raundi nyingine. Yaani ukisema 1 2 3 4 mpaka basi zinajaa, hauzudishi 11 12, ziko zinaweza kazi kawa ndani ya. Amen. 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 Sasa kutoka Misri, narudia tena, kutoka Misri mpaka Israeli kulikuwa na njia shortcut nyepesi kabisa, nyepesi kabisa. Yaani distance kutoka Israeli mpaka Misri, amen, ni karibu kuliko kutoka Kawe mpaka Bukoba. Yaani kutoka Kawe mpaka Bukoba ni mbali, alafu Israeli na Misri ni karibu. Just imagine waitembezwa miaka 40. Narudia tena kwa akili ya kawaida, kutoka Kawe mpaka wapi? Mpaka Bukoba ni mbali sana, lakini kutoka Misri mpaka Kanaani, Israeli ni karibu mno. Just imagine miaka mingapi imetembea? 40. Unaweza ukatoka hapa tukawe mpaka huko kwa miaka 40. Mwaka wa kwanza usafiri, mwaka wa pili wasafiri, mwaka wa tatu wasafiri, mwaka wa nne wasafiri, mpaka mwaka 40. Karabaseketi. Unajua kwa ajili ya nini? Ni kwa ajili ya malipizi. Kila kitu kina malipizi. Alafu Mungu anasema hivi, akafuta kizazi kile, alafu akakiingiza kizazi kingine. So malipizi yanatembea kwa kizazi. Ndio maana ukiona umekosea, haujawahi kupata malipizi, jua yamekuwa fixed kwenye kizazi. Kwa watoto watapitia hali wataita majaribu, lakini sio majaribu, ni malipizi ya kwako wewe. Amen. Kuwa makini sana, kuwa makini sana. Na ukiona kabisa uliwahi kupitia na ukaona malipizi, afu ukuomba isala, amen, toba ya malipizi, basi jua yale malipizi ni non stoppable, yani anaendelea, umezidishiwa. Biblia inasema hivi, Danieli akajua miaka ya kukaa utumwani. Alipojua ile miaka ndo akaenda kwa Mungu. Amen. Ila alijua baada ya kusoma vitabu, kumbe kuna miaka ya utumwa, yani kuna miaka malipizi, kuna muda wa malipizi. Kwa maana yake kama hukuwahi kufanya kitu hiko, maana yake wewe utakuwa ni continuous. Unaendelea tu, una continue tu, unaendelea, unaendelea, unaendeleaga tu, unaendeleaga tu. Kumbe haitakiwa yaishi kitambo. Na yanaishije? Yanaisha kupitia nini? Mkono utawekwa kwako wa kuondoa kitu kinachoitwa malipizi. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana,
Najua Bwana
najua neza,
unatengeneza njia, unatengeneza
neza njia kwa ajili ya, oh, najua Bwana,
najua
Bwana, Bwana tengeneza,
unatengeneza njia,
anatengeneza, tengeneza njia kwa ajili yangu.
unatengeneza
Nimalizie kwa kusema hiki: ukiona hukuwahi kuwekewa mkono kwa ajili ya kitu kinachoitwa nini, malipizi ya dhambi ambayo uliwahi kuitenda, huko umempokea Yesu kabisa, haijalishi ulikuwaje, uhusiano wako na Yesu ulikuwaje, lakini unajijua kabisa, ni hapa mimi kama kanisa nilikuwa naenda Yesu, nilikuwa namjua, namuelewa, na nikawa naenda hivyo hivyo, na jambo fulani nikalifanya na nikatengeneza na Mungu kweli, lakini malipizi sikuwahi kutengeneza naye. Maana yake ni kweli umepatana naye, lakini mlango wa malipizi hapo. Kwa huenda 100% ya aina maisha unayopitia ni kwa ajili ya mlango wa malipizi. Bwana Yesu asifiwe. Moja, mbili, ukiona iko hivyo basi utanitafutaga kwa muda wako, ila sio leo. Amen. Kwa muda wako. Bwana Yesu asifiwe. Nitaliendesha hilo jambo mimi mwenyewe, nitakuwekea mkono wa kustopisha malipizi. Amen. Mbili, tatu, Mungu amekirimia uwezo alioweka ndani yako. Uwezo alioweka ndani yako ni uwezo ambao ndio unaokufanya wewe wewe. Kwa hiyo wewe ni nani? Wewe ni uwezo kwenye roho ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo ukiona kuna mambo unashindwa kuyaendesha ni kwa sababu umeibiwa uwezo. Jikutanishe tena kwenye uwezo wa Mungu. Lakini uwezo wa Mungu usikupofushe, uhusiano wako na Mungu ukabaki pale pale. Mbili, mwisho, uwezo una uwezo wa kuangusha falme za giza na kazi zote za ibilisi, na shetani atapata mkia, atakimbia kwako. Amen. Shetani hana nguvu kwenye uwezo. Amen. Lakini kwa nini Mungu akauacha ule uwezo wa shetani kwake? Kwa sababu Mungu amekupa uwezo wa kuchagua kwako. Amen. Ukishindwa kumchagua Mungu ni wewe, na ukimchagua Mungu ni wewe. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya uwezo ulioweka ndani yangu. Nakushukuru kwa ajili ya uwezo ulioweka ndani yangu. Katika jina la Yesu, nibariki, niinue, nifanikishe. In Jesus name.